Vijana wenzangu, tujitokeze kugombea. Kama tulivyosema, UVCCM ni tanuri la kuoka vijana. Naamini sisi vijana wenzangu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Vijana, kuanzia ngazi ya shina, kata, wilaya mpaka taifa, tumeokwa vizuri, tuna uwezo, tuna nguvu za kwenda kupambana katika chaguzi na kuhakikisha tunaisemea vizuri Chama cha Mapinduzi na kuchukua nafasi. Changamoto iliyopo ni kwamba kama sisi vijana imara hatutojitokeza kugombea, tutapoteza nafasi. Kwa hiyo wewe kama kijana umejitathmini, unaamini una uwezo, una ari ya kwenda kukitumikia chama na wananchi wa Tanzania, nenda kachukue fomu kagombee. Uzuri wa Chama cha Mapinduzi ni chama cha kidemokrasia. Hakuna nafasi ya mtu isipokuwa nafasi ya rais, ambaye sisi Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu wetu. Rais yoyote wa Chama cha Mapinduzi anayetokana na Chama cha Mapinduzi ambaye ndo uhalisia. Tanzania haijawahi kutoa rais nje ya Chama cha Mapinduzi, tunampa miaka 10, isipokuwa kwa sababu zisizokuwa nje ya uwezo wetu kama kilichotokea kwa hayati Magufuli, lakini Mama Samia tunampa miaka 5 mingine, kwa maana ya kwenda kukamilisha miaka 10 yake. Lakini kwenye hizi nafasi nyingine, mimi niseme wazi hapa, hakuna mtu mwenye nafasi yake. Hakuna diwani mwenye nafasi yake, hakuna mbunge mwenye nafasi yake. Kama kuna mbunge hakutimiza matakwa ya Chama cha Mapinduzi na Watanzania, kijana wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo lolote kachukue fomu kagombee. Kama kuna diwani hivyo hivyo katika halmashauri yake ametudondosha, katika kata yake hatujaona alichokifanya, vijana tukachukue fomu tukagombee. Na mimi
Shamira abarikiwe tena ashukuriwe.
na kusema hivi sichochei, huu si uchochezi. Kufanya hivi ni kwenda kukisaidia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tusipoweka viongozi imara ambao Watanzania wanawaamini, tukalazimisha kuwarudisha labda wabunge na madiwani ambao sisi tunawapenda, tutaenda kupoteza kura. Na sisi vijana ambao tumeamua kwenda site kupambana, hatuko tayari kuona tunapoteza kura kwa sababu tu ya kumbeba mbunge ama kumbeba diwani ambaye hakuna alichokifanya alipopewa miaka 5 au miaka 10 au maendeleo yake. Kwa hiyo naomba kuhitimisha, vijana tujitokeze kugombea nafasi za uongozi. Wakati wetu ni sasa na sio wakati wengine. Tunasema sisi vijana ni viongozi wa leo na ni taifa la leo na sio la kesho. Asanteni sana. CCM oye!
Usisahau kusubscribe YouTube channel za Fresh TV Online.